Limeshauguliwa kuwa lipo katikati ya jeshi. Iweje jeshi imeruhusu tukio kubwa kutokea pale? Kwa hiyo kila mtu wamegawiwa kitu chake cha kujadili. Sisi huko Afrika Mashariki tunajadili ng'ombe kwa sababu akili zetu tunajua tunapoenda, tunawaza kula, tunajadili ng'ombe. Lakini wenzetu wa Nigeria wanajadili nguo, dress code. Alafu watu wa magharibi wanajadili namna gani uwanja wa jeshi umetumika kutohoa ndoa. Alafu uje huku kwa wenzetu ambao wanapigana pigana hapa katikati, wao wanajadili namna pete ilivyokuja pale na drone.
Vitu tofauti.
Kila mtu kapewa nafasi yake. Haya, niambie nani kaua pete imeletwa na drone? Nakuuliza wewe. Toka tumepata uhuru.
Hatujaona.
Sawa, kama kukodisha ni rahisi, nawe kakodishe. Yaani uweke ng'ombe uweke walete pale, na mimi nyumbani kwangu kesho naye namuonyesha mmoja. Mnasema kama rais naye si uende kama rais, yani mimi biashara yangu nikupe wewe, kama unahisi rais nenda kafanye na wewe. Ni vipi ndugu zangu?
DDC nimeona Afrika nzima wanafananisha harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni sawa na ile ya Davido na Chioma Nigeria.
Huyu ana akili. Huyu ana akili. Wewe una akili. Wewe una akili. Wewe una akili. Huyu anafanya research. Na ni kweli. Na ni kweli harusi ya Hamisa inafananishwa na harusi ya Davido. Na Davido kichwa kinamuuma, na pale haijatoka Rolls Royce, ni ng'ombe mahari, lakini na dress code. Utamaduni mmeona jana ulivyofanyika. Ndugu yangu na akili sana. Ni kweli harusi yake inafananishwa na harusi ya Davido. Na niwaambie The Dome tarehe 19 mtasahau kuhusu Davido. Mtasahau, dunia itasimama.
Mwijaku, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, Mwanafamilia kabisa, unaweza kuachia na sisi nani anamfuata mwenzake kwenye nchi yake husika.
Sio kwa sababu mwanafamilia, nakwambia ukweli. Sasa sheria no, sheria ya Kiislamu arrijalu qawwamuna ala nisai. Huwezi kuepusha. Mimi siwezi kuruhusu mtu aende kinyume na dini. Hata Hamisa akienda kinyume na dini namkataa. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hamisa anatakiwa amfuate mume. Yaani hapa siwezi kulichekea. Dini inataka hivyo. Hamisa ni mtoto wa Kiislamu na anaijua dini. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kokote Azizi akisema inabidi afuate. Hapo usipepese macho kusema nani anamfuata. Anatakiwa amsikize mmeo wala sio sisi. Na nilimwambia leo. Sasa hivi mimi sina mamlaka kupigia simu hapo usipopokea ni kulaumu. Sina mamlaka hayo. Zamani nikimpigia usipopokea na mlaumu. Sasa hivi sina mamlaka ya kumlaumu kwa sababu tayari yuko kwenye milki ya mtu. Muombeeni dua Hamisa ndoa yake iwe ya kheri. Fanyeni maombi ili ndoa yake ikawa ya kheri, ituletee uzawa mzuri. Waandishi wa habari, tuache kuposti maneno maneno ya ovyo. Watu walioshindwa na maisha, walioshindwa kufikiri ndio wataposti hoja za kipumbavu. Muombeeni dua, postini yaliokuwa mazuri. Tuwe proud na Hamisa Mobetto, Mrs. Aziz Ki.
Sahihi kabisa.
Mwijaku, unazungumziaje ile wachezaji wa Simba kwenda kumsupport?
Safi safi. Hata rais aliposimama alisema tukiwa nje ya pitch we are family, out of the pitch tukiwa kwenye pitch pale ni we are enemy, lakini out of the pitch we are family. Sasa ile kitu ndugu yangu, ngoja nikacheke kidogo.
Mwijaku, la mwisho umegusia kuhusu Asma kukubali uwezo wake. Hapa juzi Koi alikuwa na interview pale Wasafi, ikasemekana kuna shida ipo kati ya Baba Levo na Koi, na wakasema sababu ni Asma.
Ngoja nikwambie, mimi nawaambieni, mimi Mapua ni rafiki yangu.
Take yako ni ipi Mwijaku?
Hajawahi kupata mwanamke mzuri kama Asma. Na anampenda Asma. Hakubali, bado na moyo wake haujaruhusu kumwachia. Sasa ubaya ukimwacha mwanamke alafu mwanamke ananawiri. Unajua inauma eh? Tumezoea mimi ukiachana na mchepuko au demu apayuke. Asma anazidi kuwa mzuri. Tako linang'aa, ngozi inang'aa. Kwa lazima ume, na ninajua namna gani alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni kumwombea dua Mapua aweze kumsahau, a move on. Hicho ndio kubwa.
Na nani unatamani apate tuzo moja kwenye hizo chekesho?
Wote. Yaani mimi hamu yangu wote wapate tuzo. Na leo kuna mshindo, kuna breaking news hapa. Nyie comedian leo mna breaking news yenu.
Sema kweli.
Nimepewa.
Ah, usiniambie.
Mshindo mkubwa mtausikia hapo.
Sema kweli.
Sasa mimi si mtu wa ndani. Kuna mshindo mkubwa. Tuzo zinakwenda kuwa za kimataifa Inshallah.
Basi wanasema inshallah. Inshallah.
Mmoja ni kijana wenu.
Inshallah. Viatu vyako hivi Masantula, nchi gani hivi?
Naam. Naam. Hii bwana ni Tanzania.
Eh?
Tanzania.
Mbona kiatu kimoja afu kama kinaingia miguu mitatu?
Hii inaitwa Wachanganye.
Inaitwa?
Wachanganye wasijue ulipo.
Eh?
Yaani tuishi kwa kuonana ila usijue maisha yangu.
Ndio.
Yaani nijue kwa kuniona sio kwa maisha yangu.
Sawa sawa. Hichi kinapatikana kiwanda gani?
Hivi kinapatikana hapa, ipo hapa hapa Tanzania hii, Dar es Salaam hii.
Unafarijika kiasi gani pia kwa matukio kama haya ambayo limetokea leo?
Yani
Tukio la leo unafarijika kiasi gani ukiwa kama comedy?
mimi nafarijika sana kwa sababu kwanza ndio wengi waje kunaga na shiriki. Asilimia kubwa sisi ambao wengi hatujashiriki, nikizungumzia upande wetu unatujua vizuri. Ni ngumu kushiriki. Mimi nashiriki kwa sababu ni jambo la heri, kwa sababu kwanza wanaheshimisha sanaa ya comedy na maisha yangu mimi ni comedy. Napenda comedy, napenda kile kitu kwa kizuri. Kwa mimi kufika eneo kama hili na kusupport ni haki yangu, yani haitakiwi kufusiwa. Anatakiwa mimi ni support kama wanavyosupport wengine. Yeah.
Sijaona pongezi zako. Sasa hivi nimeona wanawake wasanii wa Bongo Movie kwenye sanaa yenu. Sasa hivi wamesikia wanasema wao ni kuolewa tu na wamepeleka ofa hizo kwa wacheza mpira tu, wanaona huko ndo wako serious sana. Sijajua nyinyi mna take ipi kwenye hili kwa upande wao. Ni sawa ile huko naona ndo kuna fursa sana kwa waigizaji wenzao, naona ni maigizo na sio mapenzi ya kweli.
Mapenzi ndio yalivyo, mapenzi hayachagui. Kuna kipindi mbona walikuwa mabisho na kata katekeo walikuwa wanafuatwa, wakaja babao sana vifua wanafuatwa, mpaka wakicheza mpira ni vitu vya kawaida. Yaani kuna wengine watakuja wengine watataka wenye vipara tu na wenye komwe, labda wenye vichoko vikubwa kama TNL na watafuatwa. Kwa hiyo huwezi mwanamke anaanza kupenda unavyotaka, yaani akupenda wewe tu na pua yako akakuelewa.
Sasa.
Kwa hiyo mapenzi hana mwenyewe.
Sasa.
Hata mwenyewe sina mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Sina mwenyewe.
Sisi una familia Masantula.
Familia ninayo, mapenzi hana mwenyewe.
Ila Una comment gani kwa wale ambao wana comment kwamba sasa hivi hatuchagui sura?
Wanataka
Tangu Aziz Ki amuoe Hamisa, watu wanasema sasa hivi wanawake hawachagui sura.
Ni maana ya kwamba ndio maana narudi pale pale, mapenzi hana mwenyewe, kwamba labda kuna watu walikuwa wanamchukulia poa. Unajua kuna labda kuna dada alikuwa anamchukulia labda poa Aziz Ki, si ndio? Alafu akaniambia labda Sister Du sana. Wakati huo Sister Du mwenyewe leo akimuona Hamisa au alikuwa akimuona Hamisa anatamani kuwa kama Hamisa na anachofanya Hamisa, afuwai Aziz Ki. Kumbe mapenzi hana mwenyewe.
Ndio.
Ni kwamba wewe unajua Sister Du alafu unakuta ulikuwa unamwamini wewe sana. Yaani unajua kabisa huyu, yaani anapokuwepo ndio sahihi. Alafu ulikuwa unamchukulia huyo jamaa bwege, ndio ulikuwa una sahihi ndio kupa kwenye bwege. Kwa lazima ufanye we, kumbe ndio hivi. Lazima ongee hivyo kama mapenzi hana mwenyewe.
Ndio. Basi Masantula, sisi tunataka tukaone mwendo wako na viatu vyako hivyo.
Unahisi kama utajigonga?
Uko unaenda kuenjoy.
Naondoka mimi.
Tuone. Na hivyo ndio viatu vya Masantula bana ambavyo wameingia navyo ndani katika siku hii ambayo wachekeshaji wana tamasha lao kubwa. Sasa sijui anaenda kulia au kushoto au mbele au nyuma. Tuko live naitwa Mr. Mame.
Mkurugenzi huyu ndo baba mwenye miguu sijui 7 sijui 8, yeye anajijua mwenyewe.
Labda niwaambie tu.
Hiyo gharama ngapi hiyo?
Nimeongea pale, narudia tena. Moja ya kijana ambao na respect. Huyu hapa. Ana nidhamu, ana heshima. Umeona bwana?
Kabisa hivyo.
So upendo kwa mimi tu. Nimeshuhudia kwa macho yangu na upendo kwa watu wengi waliomzidi, wasiomzidi.
Sawa sawa.
Huenda wengi mimi nipo kwenye kategoria yake, mimi naenda kwa kategoria moja.
Moja.
Ila akichukua dogo wangu ni kwangu fresh nalizika. Akichukua mimi fresh. Japokuwa kwenye ushindani kila mtu anatamani achukue. Iko hivyo. Ila sasa iko hivi. Kuna huyu alivyo. Baada ya heshima na kila kitu anaweza ukava popote. Mimi nimekwambia toka mwaka 2000 nafanya sanaa ya comedy.
Sure.
Mimi ni maisha yangu, yani sio kwamba sitaki sura. Silazimishi na sihitaji lazimishi. Ndio maana hata sometimes wewe mwenyewe mdogo wangu wewe 24 tumegombana sana mimi na wewe. Hata kunioji tu na sitaki. Sasa najua nini?
Kweli.
Yaani nilikuwa najiuliza najua nini? Mimi nikiamka namchukua hata mwanangu nilimzaa nacheza naye.
Nina kitu gani kipya?
Yaani mwanangu nilimzaa naona kabisa nikicheza naye na enjoy. Yaani mimi na enjoy, kumbe wengine wana enjoy kuliko mimi ninavyo enjoy. Mimi ni maisha yangu na enjoy. Yaani kwanza mimi mwenyewe na enjoy sana yangu. Umeona bwana?
Kwa kuwa unakubali achukue tuzo kipengele ambacho mnashindania wewe na nani?
Ikitokea
Ikitokea mimi safi.
Nanga ikitokea akachukua kwake sawa, na akitokea amechukua blue sawa, na yoyote atakayeshinda kwenye kile kipengele ni jambo jema.
Safi. Safi. Kwanza sio yeye tu. Mle kuna Joti, Kuna Tini bwana, kuna huyu, kuna nani mwingine?
Nani, I think ni Leonardo.
Hapana, wa Mwanza.
Bazakei.
Bazakei. Sawa, sisi tunajenga nyumba moja.
Ya kabisa, haitakiwi kuibiana matofali.
Kweli.
Ndio maana kuna mwingine anakuwa na ujauzito, wote wanazaa watoto wa kiume, lakini mwingine anakula udongo, mwingine anakula limao, mwingine anakula chumvi tu, mwingine akiamka anakula, yani akiamka yeye asipolamba pilipili halali.
Mwingine
Lakini wakiamka wote wanazaa watoto wa kiume ah. Yaani huyu wa kiume, wa kiume, wa kiume. Unajiuliza mbona wewe ulikuwa unahisi kwamba huyu atazaa watoto wa kike kwa sababu anakula udongo kaza wa kiume, au alikuwa anakula ndimu kaza wa kiume, au bwana alikuwa anakula pilipili kaza wa kiume. Inakuwaje?
Ujauzito vipi?
Lakini jambo ni moja. Jambo ni moja. Ila mimi niseme tu nishukuru sana walioandaa jambo hili na kuheshimisha sanaa ya comedy. Siwafiche katika mtu mwenye furaha kubwa sana katika kwa upande wangu, kwa nafasi yangu mimi na furaha sana.